إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين، بعد. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Tukufu Islamu, nausia nafsi yangu pia na kuhusieni na nyinyi nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba yetu ya leo, maudhu tutakayokuwa nayo ni kaifa nanju minal maasi, vipi tutanusurika kutokana na maasi, vipi tutanusurika kutokana na maasi. Hibati fillahi, banu adam khata'un, wanadamu ni wenye kukosa. Wa khairul khata'in tawwabun, na wabora wa wakosaji ni wale wenye kutubu. Yusrifu ahaduna ala nafsihi bil athami, mmoja katika sisi au mtu anaweza kuwa amezidisha kuitokomeza nafsi yake katika maasi wadhunub, na madhambi mengi. Wayaktarifu ma la yardahu Allah, na akatumbukia katika mambo ambayo hayamridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuawidu dhunuba, na akawa amezoea madhambi marata baada marra, kila mara, yani kawa mtu kazoea madhambi, kaingia katika madhambi mpaka nafsi ikawa imezoea yale madhambi. Wa huwa ya'lamu annahu ala khata, hali ya kuwa anajua kabisa kabisa kwamba mtu huyo yuko katika makosa, anajijua. Thumma inna minna, halafu inawezekana miongoni mwetu man yajidu lidhalika nadaman wa alaman, kuna ambaye anajihisi katika nafsi yake anajuta, asikia maumivu kabisa kutokana na nini? Na yale maasi. Yawaddu lau yatrukuha, anatamani lau angeacha yale maasi, wa yaudu ilaiha, na akaachana nayo kabisa. Bal rubbama tarakaha zamanan, na mwingine anaweza kuwa akayacha hayo maasi kwa muda fulani, wa baadahu, na baada ya muda huo, yazillu qadamuhu fi wahli al-athami, baadaye akatereza mguu wake ukatereza ukaingia katika madhambi tena. Hali hizo zinatokea kwa mwanadamu. Mtu anajitahidi, anaepuka yale maasi kwa muda fulani, halafu ajikuta tena ametereza, amerudi pale pale. Hiyo ndiyo hali ya wanadamu tulivyoumbwa. Hakuna ambaye anaweza kujitakasa kutokana na hali hiyo, kwamba yeye yuko safi moja kwa moja, wala haterezi wala hatendi madhambi. Na tunataka tuweke njia au tuzidhihirishe njia ambazo sababu ambazo zaweza kumpelekea mtu akaweza kunusurika kutokana na ile hali ya maasi. Sio moja kwa moja kwamba mtu hatotenda dhambi, Lakini ile hali ya kudidimia moja kwa moja na kuyaona maasi katika mambo ya kawaida, hili ni jambo la hatari. Huenda mtu akafa na madhambi hajapata nafasi ya kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa katika wenye kuangamia. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, tujitahidi kujikurupusha na kujiepusha na yale maasi, ingawa haiwezekani moja kwa moja mtu kuepukana na kutereza katika baadhi ya mambo, lakini itakiwa mwanadamu afanye hima na bidii na akurupuke katika kuyaacha yale maasi, na pia pale anapoingia katika yale maasi ajitahidi kurupuka na kuondoka na kufanya tauba kama ambavyo tutaona hapa. Sasa kuna asbab najati minal maasi, kuna sababu za kuepuka hayo maasi, yani kuokolewa kutokana na hayo maasi. Sababu ya kwanza ambayo itakusaidia, isti'dhamu adh-dhambi wa tarki istisghariha mahma kana saghiran. Sababu ya kwanza ambayo itakusaidia ni kuyaona maasi ni jambo kubwa sana, yani kuona dhambi ni kubwa sana na kuepuka kuiona ni ndogo, hata kama ni ndogo. Dhambi ambayo umeifahamu kwamba hili ni kosa, weka katika hisia yako na ione mbele ya macho yako kwamba ni dhambi kubwa sana. Usiseme hii ni dhambi ndogo, ione ni dhambi kubwa hata kama ni ndogo, itakusaidia kuikimbia. Almu'minu taqiyu, mu'mini mcha Mungu siku zote, yakhafu rabbahu, huwa anamhofu Mola wake, wayuadhimuhu, na pia humtukuza akaona ni mkubwa sana kumtukuza, wayasta'dhimu dhambahu, na akaifanya dhambi ni kubwa, akaona dhambi ni jambo kubwa sana. Mtu mcha Mungu humuogopa Mola wake na huhisi Mola wake ni mkubwa sana, kutokana na dalili ambazo tunazisoma mara kwa mara ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu yatakiwa aione dhambi ni jambo kubwa sana kuliko kitu kingine. Wa biqadri imanihi, na kwa kadiri ya imani yake, kiwango cha imani yake mtu, wa ta'dhimuhu lillahi, na kule kumtukuza kwake Mola wake, namna anavyomfahamu Mola wake na akamuona ni mkubwa zaidi, ta'dhumu ladaihi alkhatia, basi dhambi mbele yake inakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa namna mtu anavyojitahidi kumfahamu Mola wake na kumtukuza na kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akbar, ni mkubwa kuliko kitu chochote, basi ndivyo ambavyo dhambi mbele yake itakuwa kubwa sana. Mtu huyo akitaka kuitenda ataona jambo zito sana kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake huo kumfanyia dhambi. Je, akimkamata? Je, akimhudhurisha mbele yake atasemaje atakapoulizwa? Akayafikiria hayo, basi ni sababu moja yapo katika kuepuka madhambi. Yasifu Allahu ta'ala ibadahu almuttaqina yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake wacha Mungu na anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, yani wao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanalala sehemu ndogo ya usiku, wabil askhari hum yastaghfirun, na wao kipindi kirefu cha usiku ni wenye kumuomba Mola wao msamaha. Farughima taqwahum wa salahuhum, pamoja na uchamungu wao, pamoja na nini? Na uchamungu wao na wema wao waliokuwa nao. Fa innahum yastaghfiruna Allah ta'ala fi hadha alwaqti alfadili, ni kwamba sifa zao hawa watu pamoja na kwamba wanajitahidi katika kumcha Allah na wanafanya wema, lakini usiku wanalala baadhi ya usiku, halafu muda mwingine wanaamka kumuomba Mola wao msamaha katika wakati huu mtukufu na wakati ambao ni mzito kwa mtu kuamka. Qala Ibn Mas'ud, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, innal mu'mina, kwa hakika mu'mini wa kweli, mu'mini wa kweli, yara dhunubahu, mtazamo wake katika dhambi yake anavyoiona, kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Muumini wa kweli anavyoitazama dhambi aliyoifanya, anaona kama vile amekaa chini ya jabali kubwa sana, chini ya mlima mkubwa sana, wakaribia kumponda ponda mlima ule. Ndivyo muumini anavyotakiwa kuiangalia au kuiona dhambi aliyoifanya. Dhambi ambayo ameifanya, ajione kama vile ni mtu yuko katika jabali kubwa sana, chini yake amekaa, alafu la karibia kumponda ponda. Wa innal fajira, ama mtu muovu ambaye amezoea sana madhambi, yara dhunubahu kadhubabi marra ala anfihi faqala bihi hakadha. Yani mtu muovu anaweza tende dhambi kubwa, lakini anaiona ile dhambi kama vile inzi imempitia tu katika pua yake, akaipiga na mkono wake au akaifukuza na mkono. Sasa hiki ni kipimo cha mtu kutaka kujijua kwamba je, yeye ni mtu aina gani? Je, unapoiona dhambi au unapotereza katika dhambi, waona ni jambo la kawaida tu, au huwa waona kama vile umekaa chini ya jabali linataka kukuponda? Kama unapotenda dhambi ikawa unasikia uzito katika moyo wako na kama kwamba wahisi utaangukiwa na jabali, uko pembeni mwa jabali, mlima mkubwa umekaa, wakaribia kukuponda, ukajihisi hivyo, basi wewe ni dalili ya kwamba ni mcha Mungu. Jitahidi katika hali hiyo. Lakini kama unatenda dhambi halafu wewe waona dhambi ile kama inzi tu iliyokupitia mbele ya uso wako, waona ni jambo dogo sana, hata moyo wako haushtuki, basi jitahidi uondokane na hali kama hiyo. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Mola awe radhi naye amesema, innakum lata'maluna a'malan, kwa hakika nyinyi ni wenye kufanya matendo ambayo hiya adaqa fi ayunikum, yani matendo hayo maona madogo sana mbele ya macho yenu, mina sha'ri, kuliko unywele. Mnatenda matendo ambayo Anas bin Malik katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekaa katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama khadim, mtumishi wa Mtume miaka 10, kakaa ndani ya nyumba ya Mtume miaka 10, amepokea hadithi nyingi sana. Ni mtu mcha Mungu mmoja ambaye ni katika maswahaba wakubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku kizazi huyu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasemekana kwamba alishakuwa na watoto 100 akawashuhudia, watoto 100 akawashuhudia yeye mwenyewe. Naam. Kwa hiyo anasema kwa hakika nyinyi, anawaambia sasa wale ambao hawakumuona Mtume wanaitwa attabi'una, yani wenye kufuata maswahaba. Amekaa nao anawaambia, innakum, kwa hakika nyinyi, lata'maluna a'malan, mnafanya matendo ambayo hiya adaqtu fi ayunikum min ash-sha'ri, kwa uoni wenu mwaona madogo sana kuliko unywele. Kwa mtazamo wenu mwaona madogo sana hayo matendo. Matendo yenyewe yanakusudia madhambi, kwamba mnaona madogo sana kuliko unywele au matendo maovu. Inna kunna, kwa hakika sisi tulivyokuwa, lanaudaha, hayo matendo si twayachukulia, twayahesabu, ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, matendo hayo hayo nyinyi mnayoona madogo sana kuliko inzi. Sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunaona matendo hayo minal mubiqati, katika yenye kuangamiza, madhambi makubwa ambayo mtu akilitenda anahisi sasa hapa ndio leo anaangamizwa, anashushiwa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, yukhatibu bihadha, anamzungumzisha kwa lugha hii, man yukhatibu, ambaye anamzungumzisha minatabiina, katika wafuasi wa maswahaba. Yani yule ambaye anamsemesha hivi, huyo Anas bin Maliki anamsemesha tabiina. Tabiina yeye hakumuona Mtume, lakini kaishi na watu ambao wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamsemesha hivyo kwamba nyinyi mna matendo mnayoyafanya hapa, unaona kwa uoni wenu mwaona madogo kuliko unywele, Lakini sisi zama za Mtume hapo juzi, zama za Mtume, yani anasema hapo juzi, kwa sababu wengine wanaweza kuwa Mtume kafa juzi, halafu mtu ndio kasilimu au ndio kaja katika Uislamu. Kwa hiyo hakuachana na kifo cha Mtume kwa miaka, bali mwezi. Lakini maadamu hakukutana naye anaitwa yeye katika tabiina, katika wenye kuwafuata wa maswahaba. Sasa ni watu ambao hawajaachana na Mtume muda mrefu, bado katika zile thalatha kuruni almufaddala, zile karne tatu ambazo ni bora, hao tabiina, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisifu kwamba watakaoishi katika hizo karne ni watu bora. Huyu katika wabora bado Anas bin Malik ambaye ni swahaba anamwambia, nyinyi mna matendo mnayoyafanya kwa uoni wenu mwaona madogo kuliko nywele, lakini sisi katika zama za Mtume tulikuwa tuchukulia hayo matendo katika mubiqati, yenye kuangamiza, yenye kuangamiza. Kwa hiyo anamsemesha mtu ambaye ni tabiina. Famadha, anasema famadha kana, vipi ingekuwa, yakulu, angesema huyo sahaba radhiallahu anhu, lau raana, lau angetuona sisi. Ikiwa anamwambia mtu ambaye ni katika tabiina, hakuachana katika zama za Mtume isipokuwa miaka michache, anamwambia matendo mnayoyafanya nyinyi mwaona madogo katika zama hizi, kwa uoni wenu mwaona madogo kuliko nywele, lakini sisi tulikuwa tuwachukulia katika zama za Mtume matendo yenye kuangamiza. Anamwambia mtu huyo ambapo ni karne ya pili, karne ya pili, na pengine katika karne ya kwanza. Niambie, lau wangetuona sisi ambao tuko katika karne ya ngapi? Ya 14, karne ya 14 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, angetuona sisi angesemaje? Hebu leta hisia juu ya jambo hilo. Jambo la pili katika mambo ambayo tukijitahidi kushikamana nayo itatunusuru kutokana na maasi, tarku muhqirati adh-dhunub, kuacha kule kupuuza dhambi, kuacha kupuuza dhambi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyakum wa muhqirati adh-dhunub, tahadharini nyinyi na habari ya kuipuuza dhambi mkaiona hii si chochote, ndogo tu hii. Tahadharini na hali hiyo. Fa innama, kwa hakika si vinginevyo, mathalu muhqirati adh-dhunub, mfano wa mtu ambaye ni mwenye kupuuza dhambi, madhambi akayona madogo, ka qaumin, ni kama mfano wa watu ambao nazalu batna wadin, wameshuka wako katika safari yao, wakapumzika katikati ya jangwa, wakapumzika katikati ya jangwa, wana njaa, wanataka kutengeneza chakula, kuoka mkate. Fajaa dha bi'udin wajaa dha bi'udin, akaja huyu na kijiti, kijiti tu, na mwingine akaja na kijiti. Yani wameshuka katika jangwa, wamekaa sasa, wataka kwa mfano pengine kupika chakula. Sasa kila mmoja alipotoka huko ni jangwani, hakuna kitu, lakini huyu akaokota kijiti hiki na huyu akaokota kijiti kingine na yule akaokota kijiti kingine, wakaja nacho mpaka katika ile sehemu ya kupikia kile chakula. Hata anvaju khubuzatahum, mpaka wakavikusanya vile vijiti kuvichoma mpaka vikaivisha ule mkate wao. Vijiti tu vidogo vidogo vikaivisha ule mkate wao. Sasa waweza kupuuza ukasema, ah, kakijiti kadogo hako umeleta nkanini? Lakini yule alipoleta kijiti na yule akaleta kijiti na yule mwingine akaleta kijiti, vilipokusanywa vikawashwa moto, ikawa ni moto ukachoma ukaivisha mkate. Wa inna muhqirati dhunubi, kwa hakika yule mwenye kupuuza madhambi, mata yu'khadhu biha, wakati atakapokamatwa sasa kutokana na madhambi hayo, atakapochukuliwa akahesabiwa kutokana na yale madhambi anayopuuza akayaona madogo madogo, unaona eh? Swahibuha Tuhlikuhu, yani mata yukhadhu biha sahibuha, wakati yule mtu mwenye madhambi yale atakapokamatwa sasa kutaka kuhesabiwa kutokana na madhambi yale, tuhlikuhu, yatamwangamiza. Wewe umepuuza kwamba hii ni dhambi ndogo na hii ndogo na hiki ni kitendo kidogo, ukawa unaona havina tatizo hivi. Sasa vitakapokusanywa ukahesabiwa kutokana na vidogo vidogo hivyo ulivyovipuuza, vitakuangamiza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha sana, tusifanye nini? Tusipuuze madhambi. Dhambi utakapoiona hata kama ni dogo, chukua hatua za kuiepuka. Chukua hatua za kuiepuka, usikubali sheitani akakuchukua hatua kwa hatua. La tatabi'u khutuwati shaitan, msifuate zile nyayo stage za sheitani. Leo hii anakudanganya na hiki, anakuchukua. Leo hii anakudanganya na hiki, anakuchukua. Kwa mfano, ulikuwa unapotembea wewe unahifadhi macho, huangalii vitu vilivyo haramu, wanawake. Unapotembea ukatembea kila siku unakutana na mwanamke, unajiepusha kila siku. Shetani siku moja anakuambia, kumtazama leo tu, siku zote unajiepusha, mtazame leo tu angalau ujue ni fulani. Ukamtazama ukajua kumbe yule ni fulani, mimi ninayekutana naye katika hii njia kila siku. Ukaenda hivyo hivyo, siku moja akwambia hata kumpa salamu tu, mpe tu salamu. Ukampa salamu, ikawa salamu imezoeleka. Ukaenda hivyo, hutuwati sheitani anakuchukua tadirijia kidogo kidogo. Siku moja akwambia hata kumpa mkono tu, huyu si ashakuwa kama dada yako sasa. Wakutana naye wampa mkono, hivyo hivyo, matokeo yake wajikuta huko katika hali nyingine mbaya. Kwa hiyo kule kuipuuza dhambi kwa kupelekea katika hali mbaya, yatakiwa kila ukiona dhambi wewe ujaribu kuchukua hatua za kuiepuka, usikubali kuchukuliwa na ibilisi kidogo kidogo. Jambo la tatu, tajannubu almujaharati bilmaasi, na hili ndio ovu, ndio baya mno. Leo hii watu wanafanya maasi kutokana na kupuuza jambo hili. Tajannubu almujaharati bilmaasi, kujiepuka na kujiepusha sana na kudhihirisha maasi, kujiepusha na kutangaza madhambi, kutangaza maasi. An Salim bin Abdullah qala, kutoka kwa Salim bin Abdullah amesema, sami'tu Aba Hurairata yaqul, nilimsikia Aba Huraira akisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kullu ummati muafi illa almujahirina, waja wangu au waja umati wangu wote. Unaona, umati wangu wote ni wenye kusamehewa wanapofanya madhambi, isipokuwa wale wenye kudhihirisha madhambi yale, wenye kuyatangaza madhambi yale. Haina maana kwamba jamani tushikamane na madhambi, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Wa inna minal mujahirina, kwa hakika miongoni mwa wenye kudhihirisha madhambi, sikiliza hii hali, an ya'mala rajulun, an ya'mala arrajulu, ni anapofanya mtu billaili amalan, usiku kitendo fulani, kajificha kwenye giza, kafanya kitendo fulani usiku, thumma yusbihu, kisha akapambazukiwa, waqad satarahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamhifadhi kutokana na dhambi aliyoifanya jana. Miongoni mwa watu wenye kutangaza madhambi au kudhihirisha madhambi ni kama mtu ambaye kafanya dhambi yake jana usiku huko, sijui ni wapi, huko vichakani, huko kwenye magesti, huko kwenye nini, kajificha kafanya dhambi yake huko, hata isiwe ni ya zinaa, hata iwe nyingine tu, kafanya dhambi ambayo ni dhambi anaijua, kaifanya huko usiku nyumbani kwake au wapi, halafu kulipokucha asubuhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa amemhifadhi kutokana na dhambi ile, hakuna mtu aliyemuona, akawa katika sitira ya Mwenyezi Mungu, sitara ya Mwenyezi Mungu, kamhifadhi. Halafu fayaqul, alipokuja sasa akakutana na mtu akasema, ya fulani, amaltu albariha kadha wa kadha, angalia bwana, jana mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsitiri kutokana na dhambi ile aliyoifanya, lakini anakuja huku nje anaanza kujifaharisha nayo. Na ndio wengi katika vijana au wengi katika watu.
Anakwenda huko anafanya dhambi amejificha, lakini akija huku nje anaitangaza. Anaitangaza kabisa na kujifaharisha, bana nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Pengine kamdhulumu mtu kwa kumlaghai, anakuja anajifaharisha mbele za watu. Angalia bwana, jana nimemrusha mtu fulani kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa, ili mradi. Au angalia jana mmekutana na mwanamke fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Vijana, watu wanatangaza mambo kama hayo. Kwa hiyo waqad bata yasturuhu rabbuhu, na mtu huyu amelala usiku mzima, Mola wake kamhifadhi, amemsitiri, hakumtangaza wala. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashindwa kutangaza au kuutangazia ulimwengu kwamba fulani amefanya dhambi? Tutasikia wakati wa Daud, Nabii Daudi alayhi salam, zinaa pia ilikuwa ni haramu wakati huo. Mtu akizini mtu usiku, akiamka asubuhi nyumba yake imewekwa alama. Nyumba yake imewekwa alama ya mtu aliyezini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kukufedhehesha kutokana na dhambi uliyoifanya, lakini anakustiri. Sasa amekustiri, halafu wewe unaitangaza kwa watu. Sasa hii ni sababu ya kutoshindwa kuepuka maasi. Kwa hiyo wayusbihu yakshifu sutura Allahi anhu, yani anaamka yeye anaondoa lile pazia la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo alikuwa amemsitiri nalo, anatangaza dhambi kwamba mmefanya hivi na hivi na hivi. Famani iktasaba khati'a, mtu ambaye atakuwa ametereza akafanya dhambi, ndugu zanguni, au ithma, yani kosa au dhambi, faliyastatiru bisatirillahi, huyo mtu ajaribu kujistiri katika ile sitara Mungu aliyompa, kwa sababu hakukutangaza. Jistiri katika sitara Mungu aliyokupa, umrudie, umlilie na kumuomba msamaha, kwa sababu hakukutangaza. Usijitangaze. Naona eh? Waliujahidu nafsahu mastataa ala tarkihi, ajitahidi kuiepusha nafsi yake, apigane jihadi ya nafsi yake juu ya kuepuka dhambi kama hile, asiitangaze, bali apigane jihadi na nafsi yake ili aepuke dhambi kama ile, asiendelee kuitangaza. Fa in ihtaja ila suali au muawana, ikiwa atahitaji kuulizia juu ya dhambi ile, kwamba dhambi ile hukumu yake ni nini, au anataka msaada atubu vipi dhambi ile, kama atahitaji jambo hilo, faliyasal shaykhan au taliban ilmi, amuulize mtu mjuzi kama ni shekhe au mtu yoyote ambaye ni mwenye ilmu, la yaarifuhu, ambaye hamjui. Wayumkinu alla yasriha biannahu huwa man ata almaasiya, na inafaa afiche isionekane kwamba yeye ndiye aliyefanya hiyo dhambi, bal yadhkuru anna hunaka shaykh shakhsan hasala lahu kadha wa kadha, bali amuulize amwambie, bwana, kuna mtu kafanya hivi na hivi na hivi, je, hukumu yake ni nini? Asijitangaze kwamba mimi ndio nimefanya bwana, jana bwana nilifanya hivi na hivi na hivi, je, hukumu yake ni nini? Akifanya hivyo ni mtu anajitangaza na sitira, anaondosha ile pazia ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsitiri nalo. Sasa kama umeanguka katika dhambi fulani halafu umeamka, usitangaze. Na kama unataka kuuliza hukumu ya dhambi ile kwa mtu pengine ni alimu unayemdhania kwamba huyu ataweza kunieleza juu ya nini, juu ya hukumu ya dhambi hii, basi muulize hali ya kuwa hudhihirishi kwamba wewe ndio umeifanya. Unamuuliza tu hukumu na msaada kwamba nitatubu vipi juu ya dhambi ile. Na siku zote ukifanya dhambi, jitahidi kumuuliza mtu anayejua, ambaye ana ilmu juu ya halali na haramu. Usije ukauliza tu mtu huko mitaani, kama baadhi ya watu wanatoa fatwa za ajabu. Mtu anatoa fatwa za ajabu kweli kweli huko mitaani. Kuna watu tuwasikia wanatoa fatwa za ajabu, fatawa za ajabu, yani anaulizwa juu ya jambo la dini, hana ujuzi na dini, lakini nenda kasikilize jawabu alilolitoa, utacheka, la kumwangamiza mtu. Kama yule mtu ambaye katala 99 nafsan, yani kaua watu 99.
Ni mtu mmoja katika mji, mimma kana qablakum, katika wale waliokuwa kabla yetu, yani katika umma nyingine, katika Banu Israil au wengine, kaua watu 99. Halafu akajihisi kwamba sasa mmebeba mzigo sana, nimefanya makosa, nitakutana vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Basi kamwendea mtu mmoja mcha Mungu kweli kweli, mcha Mungu, si mwenye ilmu, mtu mcha Mungu, anamwendea, bwana, mimi nimeua watu 99. Je, mtu kama mimi kuna nafasi kweli ya kukubaliwa tauba, kusamehewa dhambi hii na Mwenyezi Mungu? Yule mtu alisimama akamwambia, tena ondoka haraka mbele yangu bwana, usije ukaangamizwa nikiwa hapo. Nani atakusamehe madhambi makubwa namna hiyo? Umeua watu 99. Mungu yupi ambaye unamchezea atakusamehe madhambi kama hayo? Ondoka mbele yangu. Kamkatisha tamaa yule bwana, akamwambia wewe huwezi kusamehewa bwana kwa dhambi hizo. Watu 99, mtu mmoja tu adhabu yake ni kubwa. Je, 99? Ondoka bwana mbele yangu, mimi sitaki kukaa na wewe, sije nikaangamizwa. Yule mtu kwa hasira kamuua na yule naye, wakawa 100. Akakaa akafikiria, sasa mimi nitafanyaje? Ndio mmeshaangamia kabisa hivi, sina njia. Akaenda kwa mtu mjuzi sasa ambaye ana ilmu. Alipofika akamueleza, bwana wewe, mimi nimeua watu 100. Je, kwa mtu kama mimi kuna nafasi ya tauba kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia, ni nani anayeingia anayeweza kuzuia kati ya Mola na mja wake asimsamehe? Ukimuomba msamaha kweli kweli anakusamehe. Mwenye kutenda madhambi au ataibu minadhambi kanini wanasema kala dhamba lahu, ataibu ala dhambi kala dhamba lahu. Mtu mwenye kutubu ambaye ameshatubu na dhambi kama kwamba hana dhambi tena. Ndiyo kawaida ya Allah. Mtu akija kikweli kweli kutubu kwa Allah kama vile hana madhambi, akamwambia maneno mazuri, akamwambia unasamehewa bila shida, lakini ninachokushauri ondoka katika mazingira haya ambayo umefanya yale madhambi, kwa sababu ukipita pale uliua mtu utakumbuka, nafsi ibilisi atapata nafasi ya kukuhimiza. Ukipita pale umezini, ile sehemu unaoishi utaona alifanya jambo fulani, mwili utasisimka. Ukipita pale umeiba, utatamani pale nilipata kitu fulani. Ili mradi kila dhambi uliyoifanya utatamani utakapopitia ile sehemu ambayo umefanyia dhambi ile. Sasa nakushauri uondoke katika mji huu, nenda katika mji mwingine ambao ni wa wacha Mungu. Usikae katika hili eneo ambalo ulifanyia dhambi. Yule bwana akatoka akifunga safari kwenda katika kijiji ambacho atakwenda kumuomba Mungu msamaha kutokana na madhambi yake. Wakati anaenda njiani, kabla hajafika, akaja malakul mauti, mtoa roho yule. Muda wake umefika, yule bwana akachukua roho yake. Alipochukua roho yake ikawa amekufa. Malaika wakaja wawili, huyu ni katika watu malaika mwenye kuchukua roho za motoni, na huyu ni katika mwenye kuchukua roho za watu wa peponi. Wakawa wanagombania ile roho, anawambia bwana, huyu ni wa motoni bwana, bwana huyu ni wa peponi. Kila mmoja ajaribu kudhihirisha dalili ya kuonyesha kwamba kwa nini mimi nasema ni wa motoni. Alikuwa hajatubu bado, hajafika hata huko anakokwenda kutubu. Sasa amefanya tauba gani na unasema wewe ni mtu wa peponi? Huyu ni wa motoni, namchukua huyu. Asema ala bwana, huyu mtu keshatoka kwa ajili ya kwenda kutubu. Kwa hiyo ameshakubaliwa tauba yake. Maana mtu akishajuta tu kutokana na yale madhambi aliyoyafanya na akachukua hatua, hata kama hajakamilisha, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Mwenyezi Mungu akatuma malaika mwingine kwamba ende apime ile sehemu aliyotoka na kule anakokwenda, wapi ni mbali. Na kwa hakika kule anakokwenda ndio mbali, lakini kutokana na kwamba inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, anapenda wenye kutubu na wenye kujitakasa na madhambi, anapenda wenye kurejea kwake baada ya madhambi. Akafupisha kule anakokwenda, walipopima ikaonekana anakokwenda ndio karibu kuliko alikotoka. Ikawa malaika wa peponi amechukua roho ile akaipeleka peponi. Kwa hiyo unapokuwa umefanya dhambi, muulize mjuzi juu ya hukumu ya dhambi ile, usiulize tu mitaani huko, kwanza utakuwa unajitangaza. Halafu unapouliza usidhihirishe kwamba ni wewe, udhihirishe kwamba ni mtu mwingine, sio wewe. Utakapomuuliza muulize kwamba kuna mtu kafanya kadha na kadha, utafaidika kutokana na yale ambayo atayataja pale huyo mtu mwenye ilmu, kwa kuyasoma au kwa kuyatamka tu. Kwa hiyo hiyo ndio hali inayotakiwa. Kudhihirisha maasi Ni jambo ovu mno. Allah amekustiri jana, umefanya dhambi fulani, halafu leo unaamka wewe umelala usiku mzima hakuna anayejua. Unaamka asubuhi unatembea hakuna anayekujua kwamba umefanya jambo gani. Kila mmoja katika sisi analolifanya usiku, liwe dogo liwe kubwa, amefanya alilolifanya. Au juzi au juzi au mwezi uliopita au mwaka uliopita, mpaka leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekustiri. Sasa ukaamua kuondosha ile pazia ya sitara aliyokustiri Mola wako ukaitangaza, ni jambo ovu mno. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati muafi illa almujahirin, umati wangu wote wanasamehewa na madhambi wanayofanya isipokuwa wale wenye kutangaza. Mtu amefanya dhambi fulani jana, Mungu akamsitiri, leo alipoamka akatoka nje akakutana na fulani akamwambia, ya fulani, fa'altu amalan kadha wa kadha albariha, bwana mimi nimefanya jambo fulani na fulani na fulani jana. Anaondosha ile sitara Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amemsitiri. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, katika kuendelea kueleza sababu ambazo zitakusaidia kuepuka maasi ni almusara'atu ila taubati nasuha, kufanya haraka kukimbilia tauba, tauba iwe nasuha. Yani taubatun nasuha ni ile tauba ya kikweli kweli ambayo unaazimia kutorudi tena katika ile dhambi. Kajitahidi kuazimia katika moyo wako usirudie katika ile dhambi. Mara nyingi tukieleza habari ya tauba huwa tunapenda kuwakumbusha Waislamu juu ya nguzo za tauba, ili dhambi yako ikubaliwe kwa Allah subhanahu wa yaani ifutwe. Maana yake ifutwe ni uwe umetimiza zile nguzo za tauba. Tukasema nguzo za kutubu ili tauba yako ikubaliwe ni tatu, na katika sehemu nyingine ni nne. Nguzo za tauba ni tatu. Kwanza, iqla'u ani dhambi, uwe umeondoka katika ile dhambi, huendelei nayo, huifanyi wakati unapomuomba Allah, umeiacha ile dhambi, umeiacha, huendelei nayo. Halafu jambo la pili, annadamu, kule kujuta katika moyo, ala ma faalta, juu ya ile dhambi uliyofanya. Uwe unajuta kikweli kweli, usidhihirishe mdomoni tu, kumbe moyoni una furaha na unaazimia kwamba hamna lolote hapa. Uwe unajuta moyoni, moyo wako unalia kabisa na kujuta na kuungua na kupata maumivu kutokana na majuto juu ya dhambi uliyoifanya. Halafu jambo la tatu, alazmu ala alla yauda, azma ya kikweli kweli katika moyo wako kwamba hutorudia dhambi ile, hutorudia dhambi ile. Halafu ikiwa dhambi ile yataallaqu bihuquqi adami, inashikamana au inahusiana na madhambi au haki za wanadamu wengine. Umechukua mali yake, umempiga, umemtukana, umemsengenya na vitu vingine kama hivyo, inahusiana na dhambi za wanadamu, basi yatakiwa utengeneze kati yako wewe na yeye, usuluhishe, umuombe msamaha, au ufanye jambo katika mambo yaliyoelezwa na maulama kwamba ikiwa huyo mtu unamuogopa kwamba ukimweleza kwamba mmefanya hivi na hivi na hivi juu yako ni sababu ya kukudhuru, basi tafuta njia ambayo maulama ameweka. Kuna baadhi ya njia ambazo waweza kuzitumia ukafuta dhambi ile bila huyo mtu kujua, kwa kumwombea dua, kumtolea sadaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndio nguzo za tauba. Kwa hiyo uwe unauendea msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimbilie kufanya tauba ya nasuha, tauba ya kikwelikweli ambayo hurudii katika madhambi. Ndiyo sababu ya mtu kufutiwa, kuepushwa na maasi, kwa sababu utakapojuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala Kwanza huna hakika kwamba je, amekukubalia. Huna hakika kwamba ile dhambi imefutwa. Unatakiwa uwe na matumaini upande fulani na uwe na hofu fulani kwamba pia pengine hajanifutia, pengine bado ni mtihani kwangu. Halafu ukiwa unaamini kwamba inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, unaamini hivyo wanaosema inna Allah shadidul iqab, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Yani unakuwa baina ya hofu na ile matumaini kwamba naweza kuwa nimeshafutiwa hii dhambi, lakini usikome kuomba msamaha. Sasa ile jambo si jambo dogo, si jambo dogo kwa mtu ambaye keshakosa siku moja akaomba msamaha kutokana na dhambi aliyoifanya, asikia mzigo mzito sana moyoni, na anaweza chukua mwaka mzima anajuta kutokana na dhambi ile, kwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Sasa ile jambo, ile kazi ni kazi ngumu sana. Sasa utakapokuwa umemuomba Mwenyezi Mungu msamaha haraka, bila shaka utahisi ugumu wa kazi ile. Kwa hiyo itakuwa sababu ya wewe kutorudi katika yale maasi. Amara Allahu azza wa jalla, ameamrisha Allah mtukufu katika Qur'ani akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mola wenu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kikweli kweli, ya kutorudia katika maasi. Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu akakufutieni madhambi yenu, yani makosa yenu, wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na akakuingizeni katika pepo ambayo pepo hiyo inapita mito ya maji au chemchem za maji chini yake, mtakapotubu kikweli kweli. Aya ni ndefu sana inaendelea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza sana katika kufanya tauba haraka. Na katika aya nyingine akasema, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirin, kwa hakika ya Allah hupenda wenye kutubu na kujitakasa na madhambi, huwapenda sana. Na katika hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi sana kwa mja wake kurudi kwake baada ya kwamba alikuwa katika maasi. Wewe ulikuwa umetokomea huko, huswali, hufungi, humwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ndugu yako fulani akakuzindua, moyo wako ukaingiwa na hofu, ukaamua kurudi msikitini, ukaamua kurudi darasani, ukamsoma Allah jinsi alivyo na anavyotaka, ukamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukashikamana na uchamungu. Hili jambo Allah analipenda sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika hii hadithi, lillahi ashaddu farahan bitaubati abdihi, kwamba ana Mwenyezi Mungu mtukufu furaha iliyokuwa kubwa, furaha iliyokuwa kubwa sana kwa ajili ya tauba ya mja wake muumini. Lakini taubata, yani bitaubati abdihi almu'min, sio ukafikiria kwamba muumini hatendi dhambi. Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye furaha kubwa sana kutokana na nini? Kwa tauba ya mja wake muumini anaporudi kwake baada ya kwamba ametereza, amefanya dhambi. Min rajuli dawiyatin muhlikatin, kutoka yule, yani kuliko yule mtu ambaye yuko katika sehemu jangwa joto lenye kuangamiza, yuko katika safari, amefika katika jangwa, kwenye jangwa lile kuna moto, yani kuna jua kali na joto kali ambalo ni lenye kuangamiza. Maahu rahilatuhu, yeye akiwa na kipando chake. Huyo mtu huyo anasafiri, amefika jangwani huko, kuna joto kali lenye kuangamiza, ana kipando chake, yani mnyama wake amempanda. Alaiha taamuhu wa sharabuhu, juu ya mnyama huyo kuna chakula chake na kinywaji chake. Fanama, yule mtu akashikwa na usingizi, akaona amechoka, apumzike hapa, akalala. Halafu fastaiqadha, wakati alipoamka, waqad dhahabat, yule mnyama wake kipando chake kimekimbia, kimemtoroka. Fatalabaha, akakitafuta huku na huko, kahangaika kukimbia huku na huko, huyu mnyama kenda wapi? Ni jangwani huko, ukitembea hapa na pale unaungua. Mnyama wangu huyu kenda wapi? Ana chakula na kinywaji. Akahangaika, akahangaika. Fatalabaha hatta Akakimbia mpaka adrakahu al-atshu, akapatwa na kiu. Yani katika kule kutafuta, adrakahu al-atshu, akapatwa akashikwa na kiu sana, kwa sababu ni jangwani kule, maji yake yako pale na chakula chake, kinywaji chake. Kiu sasa ikampata wakati ambapo ndio anahitaji anywe maji. Kiu imempata ya hali ya juu. Unajua mtu anaposhikwa na kiu hali anayokuwa nayo. Thumma qala, kisha akasema baada ya kuona hali hiyo kukata tamaa, akasema arji'u ila makani alladhi kuntu fihi, naamua kujirudia, nirudi katika ile sehemu niliyokuwa nimelala bwana, sasa nitafanya nini? Najirudia pale pale. Fa anamu hatta amuta, nijilalie tu sasa mpaka kifo kinikute pale pale. Naamua kurudi nikalale pale mpaka kifo kinikute. Fawadhaa ra'sahu ala sa'idihi, yani akaweka kichwa chake juu ya mkono wake, mfupa wake wa mkono. Yani pale mtu anapolala amekata tamaa, anaweka kichwa chake, huu mkono anaofanya ni mto kwa kukwama pale, amelala pale, mkono ameufanya ndio mto wake. Liamuta, ili afe, alale tu usingizi umpate afe hapo hapo, kwa sababu hana kwa kwenda, ni jangwani kule alikotoka ni mbali na anakokwenda ni mbali, hawezi kutembea kwa mguu. Fastaiqadha, halafu akazinduka kutoka usingizini, amelala akijua kwamba sasa hapa ndio mimi kwa heri. Akazinduka kutoka usingizini akaamka. Wa indahu rahilatuhu, punde akakuta kile kipando chake kiko mbele yake. Yule mnyama ambaye kishakimbia na maji na chakula na chakula chake, na yeye kakata tamaa akaja kulala ili afe. Amelala akazinduka usingizini, kushtuka usingizini, kamkuta yule mnyama wake yuko pale. Wa alaiha zaduhu, na vile vitu vyake, mahitaji yake yote yako pale, chakula chake na kinywaji chake kiko pale. Naona yale matumizi yake, pengine kuna nguo zake na vikorokoro vyake vya safari na chakula chake na kinywaji chake, vyote yule mnyama amerudi navyo, kipando chake kimesimama mbele yake. Fallahu ashaddu farahan, akasema Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala furaha yake ni kubwa zaidi, bitaubati al-abdi almu'mini, kwa mja muumini kutubu kwake Mwenyezi Mungu, min hadhihi kuliko min hadha, kuliko huyu mtu wa namna hii ambaye tumemzungumza hapo nyuma, birahilatihi wazadihi, kuliko huyu ambaye kapotelewa na mnyama wake akiwa na matumizi yake na akarudi. Katika hadithi nyingine inasema huyu mtu alipoamka alikuwa na furaha mpaka akasema maneno ambayo makusudio yake ni kusema, E Allah, kwa hakika mimi ni mja wako na wewe ni Mola wangu. Yani akabadilisha yale maneno akasema, Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako au ni muumba wako. Kasahau, kayabadilisha kwa ile furaha. Lakini sasa lillahi ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu yeye furaha yake ni kubwa zaidi kuliko huyu mtu wa namna hii. Kwa hiyo ndugu zanguni, mafundisho tunawapata katika hutuba hii, kwanza ni kushikamana na haya mambo haya ambayo ndio sababu ya sisi kuepuka maasi, yani kujichunga na maasi kwa ujumla. Na ili ujichunge na maasi, jaribu kushikamana na haya tuliyoeleza, ingawa ni mengi, tumeeleza machache. Jishikamana nayo. Kubwa zaidi ni kujiepusha na maasi. Maasi ni kitu kibaya ndugu zanguni, yana madhara kwa mtu mmoja na jamii. Madhara kwa mtu mmoja na jamii. Mtu atakapoendea maasi, ingawa anayaendea peke yake, lakini baadaye madhara yake yanaenea kwa umma. Kwa hiyo tujitahidi kujiepusha na maasi na tushikamane na njia kama hizi ambazo zimeelezwa na nyingine ambazo hatujazieleza bado. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salat.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah.